Askofu Gwajima oye! CCM oye!
Diwani oye!
Ndugu zangu nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote Mheshimiwa mbunge kama ambavyo ametutambulisha afisa mtendaji wetu wa kata ya Wazo ndugu yangu Ntonje, tuko hapa kwa pamoja na wananchi wetu na viongozi wa chama kama ambavyo amewatambulisha, lakini pia nitambue uwepo wa meneja wetu wa TARURA wilaya yetu ya Kinondoni pamoja na timu yake nzima na mkandarasi, na kama alivyosema afisa mtendaji, tuko hapa leo kwa shughuli moja fupi tu ya kumtambulisha na kumpokea mkandarasi ambaye amepewa kazi ya ujenzi wa barabara yetu hii ya Africana Kinzudi kwa kiwango cha lami. Leo tunatambulishwa mkandarasi huyu ili tuweze kumpokea kama viongozi wa eneo hili, lakini pia na wananchi waweze kumpokea ili wanapoendelea na kazi ya utekelezaji wa mradi huu waweze kupewa ushirikiano unaotakiwa. Na sisi Mheshimiwa mbunge, ndio maana kama viongozi wa kata tumewaalika wananchi mbalimbali, tumewaalika na viongozi wa chama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo ambaye ndio anasimamia utekelezaji wa ilani kwenye mtaa wake wa Kilimahewa ambao ni sehemu ya barabara hii inapita, ili atakapoanza kazi mkandarasi huyu Mheshimiwa mbunge waweze kumpa ushirikiano. Barabara hii kama tunavyoona inaanzia Africana, ni kiungo muhimu sana kwenda mpaka Goba, na tumekuwa tukililia kwa muda mrefu. Mheshimiwa mbunge, umekumbuka nimekuwa nikikusumbua kwa ajili ya barabara hii. Kwa hiyo kwa kweli mimi nikushukuru sana mbele ya wananchi hawa wa mtaa wa Kilimahewa na mtaa jirani wa Kinzudi, maana pia na mwenyekiti wa Kinzudi yupo, tuko naye amekuja mtaa jirani. Tukushukuru kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya kupigania miundombinu ya barabara. Jamani, tumpigie makofi mbunge wetu kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Jimbo letu la Kawe lakini pia na kata yetu ya Wazo, tangu tumeingia kwenye uongozi, changamoto kubwa sasa ambayo imebakia Mheshimiwa mbunge ni changamoto ya barabara. Lakini kwa haya ambayo yanafanyika ni wazi ya kwamba mimi niseme mambo mazuri yanakuja, na wananchi wakae tu kwa utulivu, kwa sababu najua uko kazini na unaendelea kupigania jimbo la Kawe, unaendelea kupigania miradi mbalimbali, na mimi kama diwani wa kata hii ni shuhuda na ninatambua nini ambacho unakifanya na miradi mikubwa ya barabara ambayo inakuja. Kwa hiyo kwa mradi huu ni moja ya kazi kubwa ambayo unaifanya na sisi tunaipokea kwa mikono miwili. Ni imani yangu ya kwamba mkandarasi atakwenda kufanya kazi hii usiku na mchana. Miezi aliyotueleza kama atakamilisha ndani ya muda wa miezi 3, ashukuru zaidi. Nimemuomba wakipata tena fungu lingine, lengo letu tunataka tukutane na wenzetu wa Ubungo. Ubungo wanaanzia kule Kinzudi. Mita 400 tunashukuru. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kama alivyokushukuru Mheshimiwa mbunge. Hiki tulichokipata zaidi ya milioni 450, kwa sababu keki ni ndogo na watu wote wanataka wale keki hiyo. Kwa hiyo unapopata hicho kidogo unamshukuru Mungu, unamshukuru Mheshimiwa Rais na mbunge, na unaomba tena kipatikana kingine uweze kupata. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo na mtaa wa Kilimahewa na jirani zetu wa Kinzudi. Mheshimiwa mbunge, mita 400 si haba. Si haba, zitatusukuma hatua fulani, ni viwanja zaidi ya 4 vya mpira. Kwa hiyo itatusukuma mahali, alafu ile ikipatikana tena tutamalizia. Kwa hiyo ni waombe tu wananchi tumpe ushirikiano mkandarasi afanye kazi usiku na mchana, na sisi kama viongozi tuendelea kufika hapa kutembelea mradi huu kuona kazi ambavyo namna inavyoendelea. Mheshimiwa mbunge, najua mradi huu utatusaidia sana barabara hii, kwa sababu kama ulivyopambana tunapata mwendo kasi kuja kutokea Mwenge mpaka Boko. Kwa hiyo najua barabara pia itakuwa na foleni. Kwa hiyo tukikamilisha barabara hii itakuwa ni mbadala, badala ya wananchi wengine kupitia kule watapita hii barabara wanakwenda Goba, Mwenge na maeneo mengine. Kwa hiyo ni barabara muhimu ambayo naamini itatusaidia sana. Mheshimiwa mbunge alipambana vizuri sana kulifuatilia na ninaamini utekelezaji wake. Mbunge amesema hataki maneno, anataka aone utekelezaji. Kwa hiyo hata hilo tunalipokea, na nilipofika hapa mbunge kuna wananchi mmoja alinikaba kwa ajili ya barabara yao. Kwa hiyo ninaamini zitakapokuja hizo kilomita 6 za mtaa wa Kilimahewa, mwenyekiti yupo, itakuwa ni moja ya barabara ambayo ikashindiliwe vizuri, na mimi naamini hilo litafanyika. Chama cha Mapinduzi na serikali yake huwa yaahidi kwa maneno, inaahidi na kutekeleza. Kwa hiyo tunaamini hizo kilomita 48 za kata ya Wazo tutazipokea, na sisi tunashukuru sana manager na kwa kutimiza lile agizo ambalo mbunge alilitoa na ombi ambalo mbunge aliliwasilisha ya kwamba tupate greda za kuchonga barabara zetu.